Siku hiyo nikuhakikishie kwamba nitakuja na ngumi yangu pale kwenye Vitasa. Wana kauli mbiu yao inaitwa Vitasa Ngumi Jiwe.
Mm. Eh.
Sasa kwenye lile neno ngumi jiwe, ile ngumi jiwe nitayokuja nayo mimi ni ngumi jiwe yenye asili ya kokoto.
Eh.
Sasa hiyo ngumi jiwe yenye asili ya kokoto ina sifa kuu tatu.
Eh. Tunazijua kokoto zilivyo.
Kokoto nazijua sifa zake. Sasa nakutajia sifa kuu tatu za kokoto.
Eh, ndio. Uh-huh.
Kokoto kwanza jinsi ilivyo, ukirusha huwa inatoa vumbi vumbi.
Mm. Eh.
Sasa hiyo siku nikirusha ngumi yangu, kuna namna pale ulingoni kijana ataona vumbi, mara waoni mashabiki, mara waoni upo sehemu gani.
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh.
Sifa kuu ya pili ya kokoto, kokoto huwa imechongoka chongoka.
Eh. Eh.
Yaani haina mwelekeo vizuri, kama pembe nne, pembe tatu, mara mraba, mara mstatili.
Eh.
Sasa hiyo siku kuna namna nikirusha ngumi yangu, jiandaeni kumpokea kwamba huyu bondia ni ataumuka, ni atachomwa chomwa, ni kuna namna atajisi kama ana vipele kutokana na aina ya hiyo ngumi yenyewe ya kokoto.
Eh. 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 Uh-huh.
Na sifa kuu ya tatu ya kokoto, kokoto huwa ina madini madini fulani hivi, huwa kama ina nyota nyota, huwa kama ina madini madini ya godi godi hivi.
Eh. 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 Eh.
Sasa hiyo ngumi nikishaipiga pale ulingoni, hiyo sifa ya tatu ni peke yake ndo kuwa atakuwa anaiona, kwa sababu nyie wengine wote hamtoiona, yeye peke yake ndo atakaa anaona nyota nyota.
Eh. Mm. Eh. Ndio atakuwa anaona.
Sasa kwa sababu kokoto huwaga ina madini ya potassium, godi godi.
Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo hiyo sifa ya tatu atakuja kuielezea yeye ni ameona nini.
Eh. Eh. Atakuja kutuambia baada ya fight.
Ya.
Na hizo zinatokea zote kulia na kushoto, zina ukali unaofanana.
Inatoka kushoto, inatoka kulia.